Kutukuzwa, kuinuliwa, hakuna aliye kama wewe.
Tunaweza ukasema kwamba asubuhi ya leo neno la Mungu linasema, nao utakusudia neno, naye Bwana ataziangazia njia zako. Basi wakati huu tunaenda kumwambia Yesu unastahili, maana mambo yote uliyoyafanya si kwa nguvu zetu, ila ni kwa uweza wako. Tunakusudia uponyaji asubuhi ya leo. Tunakusudia Bwana kuijaza mioyo yetu na kuifanyia kuwa upya. Tunakusudia uweza wako ukapate kushuka na nguvu zako zikatuatamia asubuhi ya leo. Unaweza ukatamka neno mbele za Bwana. Tunamwambia Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa Bwana, maana mambo yote unayoyatenda ni kwa ajili ya uzuri wako Yesu. Yapo mengi ambayo umetenda maishani mwetu, pasipo neema yako.
Twasoma wale walio wauona uso wa Mwokozi tena, jua jingine hapana, ni ya raha nyama na vitu vio kabisa, kifo nacho na umo kabisa, ni watakatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasio safi wote hawamo kabisa, tuna dhambi sote Mwokozi akafa kwake tunaoshwa sote, Mwokozi akafa kwake twapata wokovu, tunauona utukufu mbinguni tunamsifu Mwokozi akafa. Baba mama ndugu zetu, twende twendeni kwa Bwana, huku chini sio kwetu, twende twendeni kwa Bwana, tusishikwe na dunia,
Acha. Tunamshukuru Mungu. Usishtuke kuona watu wengi wanapita, Bwana katukumbuka. Haleluya. Kila mmoja ana kazi yake hapa leo. Acha Teddy atusalimie kwa wimbo ule ule, kama sio Yesu hivi leo au wowote ambao tutaimba pamoja, nisimfunge. Tunamshukuru Mungu. Leo tupo na Dr. Skenga. Mungu ametuletea kutoka Nairobi, na naamini ni wakati wa Bwana. Jana tulikuwa naye na leo tunaye, na leo ndio hitimisho. Karibu sana Teddy.
Asante. Kama umekuja na makofi yako mpigie Bwana. Najaribu tafakari pendo lake Mungu kwangu, najaribu tafakari jinsi alivyonipenda akaniwazia mema, ila Yesu kujitoa kwa ajili yangu mimi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Witness Vise kutoka Habari Maalum TV, lakini pia tunaimba. Amen. Amen. Kuna mahali Mungu anakupeleka, sema amen. Yeah.
Africa to like music.
Dhahabu haing'ai bila kupitishwa motoni. Jipe moyo, kuna mahali Mungu anakupeleka. Dhahabu haing'ai bila kupitishwa motoni. Jipe moyo, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Kabla ya heshima utangulia dharau. Hey.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Na kuna kuinuka bila kuanguka. We mama wewe,
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
hakuna kufungwa jeraha bila kujeruhiwa.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Hayo maumivu, hayo mapito siyo bure.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Ni mengi yamekutendea, ni mengi yamekushindia. Kwa nini akuache hapo wewe?
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Alikununua kwa gharama, anaijua thamani yako.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Piga vita vyema, ilinde imani.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Baba wewe, usimame, endelea mbele.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Hey, jipe moyo. Ni kweli umelia, ni kweli umehuzunika, lakini vumilia kidogo.
Dhahabu haing'ai bila kupitishwa motoni. Jipe moyo, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Kuna mahali Mungu atakuvusha, utavushwa hapo.
Dhahabu haing'ai bila kupitishwa motoni. Jipe moyo, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Vumilia, kuna mahali. Nyakati ngumu zisikufiche wema wa Mungu maishani mwako wewe.
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Utukufu hauji hivi hivi, hayo mateso yako.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Tungemsomaje Hana kama asingelia?
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
Ibrahimu angeitwaje baba wa imani kama asingepitishwa?
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Acha kulia, acha kulia, kuna mahali
Jipe moyo, Mungu anakupeleka.
umeaminiwa na Mungu, umeaminiwa na mbingu.
Kuna mahali Mungu anakupeleka.
Hey, umeaminiwa na Mungu,
Wakati uliyekuwa naye karibu na kula naye, wakati Alfa na ni Omega, yeye ni Bwana wa vita, yeye ni jemedari wa vita, yeye ni amiri jeshi wa vita. Nani kama yeye? Akisema hakuna atakayekuzuia. Alafu tikisa jirani yako, mwambie hicho kikombe lazima ukinywe. Inua mikono yako juu, alafu tulia. Yes, Lord. Master! Master! Tumepita katika milima na mabonde, na leo asubuhi kuna watu umewatia moyo kwamba wamepita kwenye mazingira magumu, kwamba wamefika mahali wamekata tamaa. Asubuhi hii upo kwa ajili ya kututia moyo. Tuanze mwanzo mpya, tuanze safari mpya. Wako wengine waliacha kazi yako, wako wengine uliweka huduma wameshindwa kufanya kwa sababu ya mapito makubwa, wako wengine wanasumbuliwa na kodi za nyumba, wako wengine wanasumbuliwa na magonjwa, wako wengine wanasumbuliwa na hiki na kile. Jipe moyo, kuna mahali anakupeleka. Machozi hayo unayolia leo mwanamke, hautayalia tena, hautayaona tena, hautayaona tena. Acha tuanze na Bwana, kwa maana kuna mahali anakupeleka. Pe Bwana makofi. Basi ili tukomboe wakati, kwa sababu dokta ana saa nzima pale. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Skenga kutoka Nairobi, ambaye Mungu amempa neema ya kukanyaga Golgotha kwa mara nyingine. Amekuwa ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni jamaa yangu wa karibu. Hebu mpe Bwana makofi. Nilipokuwa nikiwaza sana nimpe jina gani kule Uchagani, maana yeye anaitwa Skenga, nikagundua kule kwetu kuna jina linaitwa Kirenga. Kwa hiyo tukaona tumpe Kirenga ili awe Mchaga halisi. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tukushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ni Jumapili njema ambayo imekupendeza tuwe katika uwepo wako Bwana. Tupo tayari kusikia neno lako. Nena pamoja na mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Naomba tuketi wana. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu, ndugu yangu Baba Askofu, watumishi wote wa Mungu waliopo katikati yetu, uongozi wote wa kanisa, wageni wote ambao wametutembelea katika ibada za siku ya leo, itifaki yote ikizingatiwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Naamini kunacho kitu ambacho Bwana ameandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya jana. Mungu alituwezesha. Niliona sherehe ambayo imefana mno ama ilinogea sana. Kuna vitu vingine katika nchi yetu ya Kenya tunapoviona katika nchi ya Tanzania tunajifunza, kwa sababu sherehe za Kenya hazipo vile, hazifanyiki vile Tanzania zinafanyika. Na unaona Tanzania inakuwa imenogea zaidi zaidi zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ingekuwa ni Kenya, Bishop, vile ndoa ilifungwa tu hapa hivi ndio inakuwa imemalizika hivyo. Lakini unaona kuna ukumbini, alafu ukifika ukumbini ndio unaona mambo yote. Haleluya. Kuna shughuli ya madhabahuni, alafu kutoka madhabahuni kuna ukumbini. Bwana awabariki, Bwana awatende mema. Haleluya. Sikujua nikija huku wakati kama huu nitapata nafasi kama hii, lakini Bwana awabariki sana watumishi wa Bwana.
Kwa kunipa fursa hii. Nimekuwa nikitafakari jambo ndani mwangu ambalo nikasema, Mungu, wakati ambapo naenda kupata nafasi hii, nimepata nafasi hii, ni kitu gani ambacho twaweza kushiriki pamoja na watoto wa Mungu? Nikakumbuka Roho wa Mungu akiweka hiki kitu ndani mwangu, na nikasema tutashughulika na somo hili ambalo naliita kufungua malango ya hatua zilizocheleweshwa mwaka kwa mwaka. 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 Tutasoma kitabu cha Ezekieli 12 mstari wa 21 mpaka 28. Ezekieli 12 mstari wa 21 mpaka 28, Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii mlionayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi uambie Bwana Mungu asema hivi, nitaikomesha mithali hii, wasiitumie tena kama mithali katika Israeli. Lakini uambie siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yote. Kwa maana hayatakuwepo tena maono yote ya ubatili, wala ubashiri wa kujipendekeza katika nyumba ya Israeli. Maana mimi ni Bwana, mimi nitanena, neno lile nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Maana katika siku zenu, ewe nyumba iliyoasi, nitalinena neno hilo na kulitimiza, asema Bwana Mungu. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, tazama hawa wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari za nyakati zilizo mbali sana. Basi uambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa, asema Bwana Mungu. Sema, e Bwana Mungu, hatua zozote zile zilizokawia au kucheleweshwa katika hatima ya maisha yangu mwaka kwa mwaka, naomba e Bwana Mungu ukaweze kunisaidia kushinda hayo malango ya kuchelewesha katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Mungu, kwa sababu ya wakati pia tutasoma Ezekieli 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana, loelekea upande wa mashariki, na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwapo watu 25, na katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu, wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Basi toa unabii juu yao, e mwanadamu, toa unabii. Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena, Bwana Mungu asema hivi, umesema maneno hayo, e nyumba ya Israeli, maana mimi nayajua yaingiayo katika mioyo yenu. Tutasoma pia Zaburi 85, Zaburi 85, tutasoma mstari wa 9, wa 8 mpaka 13. Zaburi 85 mstari wa 8 mpaka 13. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, na watawa wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Hakika wokovu wake u karibu na wamchao, utukufu ukae katika nchi yetu. Fadhili na kweli zimekutana, Haki na amani zimehusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Na Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Ni maombi yangu haki ya Mungu itangulie mbele zako. Mungu afanye hatua zako kuwa njia katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya kuendelea, Bishop, mtumishi wa Bwana, Baba Askofu na kanisa, nichukue fursa hii pia kushukuru kwa sababu ya kanisa hili kumkaribisha ndugu yetu, mababa kati ya mababa wakubwa katika nchi yetu, Mtume Apostle Adams Kibwea. Nashukuru sana kwa sababu ya kanisa kuweza. Najua watumishi tuna neema tofauti tofauti. Mtumishi yule namuheshimu sana kwa sababu ni ndugu yetu. Yeye anaanza kuhubiri, mimi sijaokoka. Yaani sijajua kama katika maisha yake aliwahi kula ujana. Yaani maisha yake nadhani alianza kuhubiri Bishop sijui na miaka 6, miaka 7. Anahubiri Injili. Mimi miaka hiyo mimi sijaokoka. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ni mtumishi ambaye amelea watumishi wengi sana. Bwana asifiwe sana. Kati ya watumishi wakubwa wakubwa katika nchi yetu ametumika kuwalea, wamebatizwa na yeye, na nashukuru kwa sababu kanisa hili mlimpokea mtumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bishop, mtumishi yule wa Mungu alikuwa anapiga mikutano ya nje, anapopiga mikutano ya nje miaka zile za 80 na sababu yeye ameanza kuhubiri 70 na walikuwa anapiga mikutano na baba yetu Askofu Mkuu Maboya, yani watu wanalala uwanjani, si kwa sababu ati kwa sababu wamependa, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Bwana anafanya na uwepo mkubwa wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaweza kufungua malango ya hatua zilizocheleweshwa mwaka kwa mwaka. Kufungua malango ya hatua zilizocheleweshwa mwaka kwa mwaka. Kufungua malango ya hatua zilizocheleweshwa mwaka kwa mwaka. Katika maisha, pengine umewahi sikia watu wakisema neno kupiga hatua. Nataka ujiulize, mwana wa Mungu, katika maisha yako unapiga hatua ama haupigi hatua? Katika kazi ya mikono yako unapiga hatua ama haupigi hatua? Katika masuala ya ndoa unapiga hatua ama haupigi hatua? Katika masuala ya mipango ama mipangilio za maisha unapiga hatua ama haupigi hatua? Katika masuala ya maendeleo, je, unapiga hatua ama haupigi hatua? Katika masuala ya maono, masuala ya malengo, masuala ya mbinu au mikakati katika maisha, je, unapiga hatua ama haupigi hatua? Wana wa Mungu, kutokana na maandiko ambayo tumeyasoma, kunayo malango wakati fulani, ama kunayo roho katika ulimwengu wa kiroho ambao wakati fulani haitaki mtoto wa Mungu akaweze kupiga hatua. Na wakati fulani, watoto wa Mungu, tusipofungua malango ya kimungu katika hatima zetu, kuna vitu ambavyo hatutapiga hatua. Ezekieli nabii katika siku zake akaona mtu ambaye amekata tamaa. Mtu yule amengoja pengine ahadi kwa muda mrefu, ahadi zile za kimungu ama ahadi ambayo mambo ambayo alikuwa anatarajia yafanyike haijafanyika kwa namna moja ama nyingine. Wana wa Mungu, ikawa akafika mahali akasema hayo maono ambayo wanayaona ni ya siku nyingi na huenda ikawa hayatatimia. Watu wakatunga mithali wakasema mambo hayo hayawezekani, au mambo hayo kwa namna moja ama Hazitokei. Natangaza kwa neema ya Bwana, ahadi za Mungu zitatimia maishani mwako. Neema ya Mungu itasababisha mambo yaliyochelewa yakaweze kutimia haraka katika jina la Yesu Kristo. Ezekieli huyu akaona katika malango wazee 25. Alipoona wale wazee, Biblia inasema wazee hao ndio waliokuwa katika malango watungao mashauri mabaya, wazee ambao wanatunga uovu, wazee ambao wanasema mji huu ni sufuria, na kwa namna moja ama nyingine watu katika mji huu watakuwa ni nyama. Wale ambao wanasema wakati wa kujenga nyumba si karibu. Kumbe kunazo roho ambazo zinakaa malangoni, ambazo zinakwamisha maendeleo, zinakwamisha mambo kutimia, zinakwamisha mipango yako isiweze kutokea. Leo kwa neema ya Bwana, chochote kilikaa malangoni kupiga hatua zako, natangaza Bwana ataharakisha hatua zako, mambo yako yatatimia katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hatua zangu zitatimia. Chochote kilichelewa hakitacheleweshwa tena. Wana wa Mungu, huwa napenda kusema hivi kama mwanafalsafa, napenda falsafa sana. Huwa napenda kusema hivi, ukishindwa kupiga hatua maishani, ukishindwa kupiga hatua maishani, umeshindwa katika hatua za maisha. Ukishindwa kupiga hatua maishani, umeshindwa katika hatua za maisha. Ukishindwa kupiga hatua maishani, umeshindwa katika hatua za maisha. Maisha ni hatua kwa hatua. Ndio unaona wakati fulani hatua zipi ambazo kwa namna moja ama nyingine umejaribu mwaka kwa mwaka, unataka zifanyike, lakini unapata kama kuna vitu vimekwama. Ukiona mwaka kwa mwaka kuna kitu kinakwama, unataka uende hauendi, ujue hatua zako zimekwamishwa. Nataka ugeukie mwenzako, mwambie mwenzangu, hivi unapiga hatua ama umekwamishwa katika hatua zako? Hakuna kitu kinauma katika maisha kama mwaka kwa mwaka. Unajua hata miguu tunapotembea wanasema mtu anafanya nini? Anapiga hatua. Bwana asifiwe sana. Yaani kumaanisha kama mtu hapigi hatua, inamaanisha ana mark time. Inamaanisha amebaki pale pale mwaka baada ya mwaka. Inamaanisha katika hatua za maendeleo mtu yule hata watu wanapomwangalia wanaona kama amekwama. Na ndio ni maombi yangu katika madhabahu haya ambayo Bwana ameachilia neema kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ufalme wa Mungu ukiwa umeachiliwa katika madhabahu haya, natangaza kwa neema ya Bwana, popote ambapo ulikwamishwa, hatua zako zikakwamishwa, tunatangaza Mungu akwamue hatua zako, hatua zako ukaanza kusonga kwenda kiwango, kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, katika jina la Yesu Kristo. Yaani kama mtu hapigi hatua, inamaanisha kwa namna moja ama nyingine hawezi kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12. Mithali 13:12. Biblia inasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Yaani wakati ambapo umetamani kupiga hatua na haupigi hatua, wana wa Mungu, kuna matarajio unakuwa nayo. Hayo matarajio yakikawia kuja, moyo unaugua. Hayo matarajio, vitu ambavyo umevitamani vifanyike, vikichukua muda mrefu pasipo vitu hivyo kufanyika, wana wa Mungu, hata kama kwa namna moja ama nyingine utaendelea kujikaza katika Bwana, lakini ndani ya moyo wako utakuwa unaugua. Ndio ili Mungu atuondolee roho ya kuugua. Leo kwa neema ya Bwana, naona Mungu akifungua malango ya hatua zako.
Unaposoma kitabu cha Mwanzo 15, mfano huu Mwanzo 15 mstari wa 13, Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Mungu akazungumza mwenyewe, hakutuma malaika, hakutuma nabii, hakutumia mwanadamu. Akamwambia Ibrahimu, kamwambia uzao wako utaenda, watatumikia, watakuwa katika nchi ya utumwa, lakini watakaa katika nchi ile miaka mingapi? 400. Lakini nataka tuende kitabu cha Kutoka 12. Kutoka 12 40 mpaka 42. Kutoka 12 40 mpaka 42 inasema hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 400. Muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ulikuwa ni miaka mingapi? Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Misri Bwana yalitoka nchi ya Misri. Mungu amesema watakaa katika nchi ya utumwa miaka mingapi? Lakini unapoangalia walikaa katika hiyo nchi ya Misri miaka 400 na ngapi? Geukia mwenzako mwambie, why extra 30 years? Kwa nini miaka 30 ya ziada? Geukia mwenzako mwambie, kwa nini miaka 30 ya ziada? Hiyo inatupa picha ya mambo yaliyokwamishwa. Wana wa Mungu, watu wengi mambo yao yamekawia. Ni kwa sababu wakati fulani walisema kwa sababu Mungu amesema basi imemalizika. Hawakuchukua hatua za kupigana vita vya kiroho. Hawakuchukua hatua za kuanza kupambana katika ahadi za Mungu ili mambo hayo yatimie kwa wakati. Watu wengi mambo yetu yamechelewa ama yamekwamishwa ama kukawilishwa ni kwa sababu wakati fulani baada ya Mungu kusema we hauchukui hatua. Geukia mwenzako mwambie, baada ya Mungu kusema wewe ulibweteka. Baada ya Mungu kusema wewe ulisema basi kwa sababu Mungu amesema basi imeisha. Geukia mwenzako mwambie, kila ahadi ina vita vyake. Yaani hata Mungu anamwambia Ibrahimu, baba yetu wa imani, anamwambia Ibrahimu utazaa mwana. Katika hiyo kitabu cha Mwanzo, tunaposoma kitabu cha Mwanzo, Biblia kuna mahali ambapo inasema akaambiwa mke wako Sara majira kama haya atapata mwanao. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua kile kilichotokea hiyo Mwanzo 18, kile kilichotokea licha ya kuwa Ibrahimu amepewa ahadi, lakini kwa mujibu wa Biblia ni kama alikaa karibu tena miaka mingine karibia 25. Yaani anaambiwa akiwa na miaka 75 anakuja kupata mtoto karibia miaka ama akiwa na miaka 99. Yaani miaka 24 nyingine ya kungojea. Wakati huo nataka ndio upate kuelewa mtoto wa Mungu ya kuwa hata kama Mungu ametoa ahadi, kila ahadi ina vita vyake. Geukia mwambie, kila ahadi ina vita vyake. Sasa kuna mambo yamechelewa, ni kwa sababu ahadi ilipotokea wewe ukakunja mikono yako, wewe ukasema basi Bwana ananijua na Bwana ananielewa, basi vyatosha, sasa mimi wache nistarehe. Pasipokujua ahadi yoyote ambayo Mungu amekupa ina vita vyake. Ukisikia Mungu amesema kupitia watumishi wake, akasema pengine neno likaja kwako ya kuwa mtu fulani ni mtu wa kimataifa. Geukia mwenzako mwambie, pengine wakasema mtu huyo ni mtu wa nini? Geukia mwenzako mwambie, unajua vita vya kimataifa? Yaani ili uwe mtu wa kimataifa lazima upigane na mapepo ya kata, upigane na mapepo ya mtaa, upigane na mapepo ya kijiji, upigane na mapepo ya wilaya, upigane na mapepo ya mkoa, upigane na mapepo ya kitaifa, alafu ndio uanze kupambana na mapepo ya kimataifa. Sioni kama kuna mtu ananielewa.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hivi: mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri. Kumbe kila neno la kinabii ama kila ahadi ya Mungu inayotangulia juu yako ina vita vyake. Usipopigana hivyo vita, kuna uwezekano ahadi hiyo ikachelewa, kuna uwezekano ahadi hiyo ikakawilishwa, kuna uwezekano ahadi hiyo ikahairishwa. Ndio ni maombi yangu, Mungu akusaidie ukaanza kujua namna ya kupigana vita mpaka ahadi ambazo Mungu amekupa zitimie maishani mwako. Kunaye mtu pengine Mungu anasema, jamani, anasema Mungu anaenda kukuinua ama kukutajirisha ama kukustawisha. Kuna watu wanaposikia hivyo wanasema kwa namna moja ama nyingine, si Mungu amesema mimi nitakuwa tajiri, pengine nitakuwa mtu wa amani, pengine nitakuwa mtu ambaye uchumi wangu utaimarika. Sasa unajua watu wengi chenye huwa tunafanya, tunaona basi imeisha. Hapo unatulia, hata maombi unapunguza, hata kama ni mikesha unapunguza, kama ni kuabudu unapunguza, kama ni ibada unapunguza, na hata kama ni kujitolea katika sadaka tofauti tofauti unapunguza. Ambia mwenzako, mwambie kwa kufanya hivyo unachelewesha ahadi hiyo kutimia. Kwanza ukisikia Mungu anataka kukuinua kiuchumi, yaani inamaanisha hapo uanze kuongeza uwezo wako wa ibada, uongeze uwezo wako kushuhudia wana wa Mungu kumjua Mungu, uweze kuongeza uwezo wako wa kusoma neno, uongeze uwezo wako wa maombi, uongeze uwezo wako wa kujitolea kila aina za sadaka, na uongeze uwezo wako wa kuwa na mahusiano na watu tofauti tofauti, ili kile ambacho kimetoka katika kinywa cha Mungu kisikawie. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Nataka uulize mwenzako, mwambie mzee wa maandiko anaulizaje? Toka ulipopokea neno kutoka kwa Mungu, Mungu anataka kufanya kitu fulani. Ambia mwenzako, mwambie uliongeza bidii ya kufuatilia hilo jambo ama ndio relax ama ukatulia ukasema basi kwa sababu Bwana amesema basi imeisha. Sioni kama unamwangalia mwenzako, muulize, mwambie jamani, huyu mzee wa maandiko anataka muende kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Kuna watu baada ya kuombewa hujawahi elewa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12 kuanzia 40 kuendelea, inasema pepo limtokapo mtu huwa linaenda likitafuta tafuta likikaakaa, lione kama hiyo nyumba tena imefanya nini, imefagiliwa na imekuweje, kama linaweza rudi. Alafu nasema likirudi linarudi na mapepo mengine 7, alafu hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko hali ya nini ya kwanza. Inamaanisha nini? Kwa lugha nyingine inamaanisha wakati wowote ambapo umeanza kuona umestawi katika jambo fulani, hauhitaji kutulia, kwa sababu pepo lile lile ambalo lilisababisha hicho kitu kikatokea, kuna uwezekano lirudi, na likirudi linakuja kwa fujo sana. Kama mtu kwa mfano alikuwa na pepo 7, pepo ngapi? 7. Na kila hilo pepo moja likirudi linarudi na wengine 7. Kama ulikuwa na pepo 7, inamaanisha wanarudi wangapi we tena? 49. Geukia unamwambia, na kama mtu alikuwa na mapepo 100, yanarudi mangapi? Ni unaona katika maisha tuko vitu. Unajua Bishop, nimejifunza kitu, mtumishi wa Mungu, ndugu yangu kiongozi, nimejifunza kitu cha ajabu sana. Ati Israeli wa mwilini. Geukia mwenzako mwambie Israeli wa mwilini. Toka siku zote Israeli wa mwilini amekuwa na vita mwanzo mwisho. Israeli wa nini? Hajawahi tulia kwa masuala ya vita, hajawahi tulia kwa masuala ya nini? Sasa geukia mwenzako mwambie, na sisi ambao tumepandikizwa kwa imani hiyo, geukia mwenzako mwambie, unakwepaje vita? Sijui kama unanielewa. Amepigana vita hata mpaka tunavyozungumza sasa hivi kuna vita vinaendelea. Yaani yeye, angalia hata baba yetu mwenyewe wa imani Ibrahimu alikuwa mpaka na jeshi Watu wengi tunaogopa vita. Maishani hauwezi piga hatua kama we ni mwoga wa vita. Maisha ni mapambano. Yaani kila hatua katika maisha ina vita vyake. Geukia mwenzako mwambie kila hatua katika maisha ina vita vyake. Hakuna hatua utapanda maishani pasipo kupigana vita. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 7 mstari wa kwanza. Ayubu 7 mstari wa kwanza inasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Ayubu 7 mstari wa kwanza. Je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiriwa? Kila mtu maishani, kila hatua unataka kupiga maishani ina vita vyake. Unataka kuinuka kiuchumi, kuna vita vya kiuchumi. Unataka kuinuka kikazi, kuna vita vya kikazi. Umeelewa? Hata kama unataka kupanda cheo, geukia mwenzako mwambie kuna mtu tayari yuko kwa hiyo cheo. Utafanyeje ili mtu yule pengine ashushwe cheo ama ainuliwe cheo ndio wewe uende kwa hiyo nafasi? Ambia mwenzako mwambie lazima kuwepo na mapambano. Ndio unaona katika maisha hakuna hatua ambayo haina vita. Na ndio leo ninakutia nguvu mwana wa Mungu, usiogope kupigana vita, usiogope kupambana katika vita vya kimungu. Watu waliopambana katika vita vya kimungu ndio waliopiga hatua. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Hata kuzaliwa kwako mwenyewe hapa duniani kulikuwa ni vita, kulikuwa ni vita vikubwa sana. Huenda ikawa mama angefariki, huenda ikawa kwa njia moja ama nyingine ungefariki, lakini ilikuwa ni vita mpaka ukakuwepo katika uso wa dunia. Kulikuwa na mapambano. Hata wewe mwenyewe leo kufika hapa kanisani na upo mzima, umekaa katika hiyo kiti na upo unamwabudu Mungu, ni vita. Kuna watu leo wameamka, hawako mahali penye upo. Hata mwili wako kuwa jinsi ulivyo ni vita. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, kuna vita vya kupiga hatua. Usiogope kupiga hatua. Naomba kwa neema ya Bwana. Kunaye mtu hapa ninaona Mungu akikupigisha hatua katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza kuanzia 18 pale mpaka 22 inasema ahadi za Bwana ni ndio na ni amina. Kila ahadi ya Bwana ambayo Mungu amekupa ina majaribu yake, ina mitihani yake, ina mahali pa kupita, lakini lazima upambane ili hiyo ahadi ikaweze kutimia. Zaburi 115, Zaburi 115 mstari wa 19 inasema hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Kwa nini watu wengi hatupigi hatua? Ni kwa sababu tunaogopa majaribu, ni kwa sababu tunaogopa changamoto, ni kwa sababu tunaogopa panda shuka, ni kwa sababu maisha, mtu yeyote aliyepiga hatua, kila ahadi. Zaburi 105 mstari wa 19, 105, 105, si 115, ni 105 mstari wa 19, 105 mstari wa 19. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Ahadi ya Bwana ilifanya nini? Sema, e Bwana Mungu, naomba unisaidie katika hatua za maisha yangu, hata kama nitapita katika majaribu, utanisaidia kutoka. Napenda sana Wakorintho wa kwanza 10:13. Kati ya maandiko ambayo yamenitia moyo sana ni andiko la Wakorintho wa kwanza 10:13. Inasema majaribu yaliyokupata ni kawaida ya wanadamu, lakini Bwana ni mwaminifu ambaye hata kuacha uweze kupitia majaribu hayo, ujaribiwe kupita uwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Usiogope majaribu, kwa maana majaribu yanapokuja, Bwana anafanya mlango wa kutokea. Majaribu yanapotokea katika hatima ya maisha yako, Bwana anafanya mlango wa kutokea. Natangaza kwa neema ya Bwana, naona mlango wa kutokea. Naona kunao mlango ambao Bwana ameandaa wa wewe kutokea. Hata kama utakuwa na majaribu.
Kuna vitu unavyovipitia, kuna wanadamu wengine wamepitia. Kwa hivyo usikate tamaa. Hakuna ahadi ambayo Mungu atakupa ambayo haina majaribu. Mungu anasema, anaambia wana wa Israeli, anawaambia nitawapeleka nchi ijayo maziwa na nini na asali. Lakini kabla waingie kwa hiyo nchi, wanafika mahali pia Bwana anawaambia, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 21 pale, mstari wa mpaka 23 anawaambia wamefika pale, anawaambia sasa mfalme wa Ogu yuko mbele zenu, alafu anawaambia piganeni mkaweze kumiliki. Geukia mwenzako mwambie hakuna kitu chochote utakimiliki pasipo kupambana na kukipigania. Hauwezi kupiga hatua pasipo kupambana na kupigana katika hatua za maisha yako. Kwa hivyo wana wa Mungu, naomba kusema hivi, katika kila swala katika maisha kuna malango ambayo hayatafunguka pasipo wewe kuamua kusema Bwana, naomba malango haya yakaweze kufunguka kwangu. Kuna vitu ambavyo lazima usimame uanze kudai mbele za Bwana ili vitu hivyo vikaweze kutimia. Samueli wa kwanza 17:38 kwa wakati wako mpaka 58 utasoma. Utaona kuna mtu ambaye anaitwa Daudi. Wakati ambapo anaenda kukabiliana kumpiga yule Goliati, wakati fulani kwa namna moja ama nyingine, Sauli alikuja akampa mavazi, akampa silaha za kupigana, lakini alipojaribu zile vifaa alivyoenda kuvitumia ili kwa njia moja ama nyingine aende kupigana. Ukisoma mstari wa 39 anasema naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavifua. Kwa nini akasema akajaribu kwenda kama vile Sauli akajaribu kumfanya kama vile alizoea kuvaa na nini na nini, ili aende apige hatua, lakini alipojaribu vitu vile akawa haendani navyo, akaona lazima nivifue. Kwa nini watu wengi hawapigi hatua maishani? Ni kwa sababu ya maisha, kuishi maisha ya kujifananisha na watu wengine. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kuishi maisha ya nini? Usiwahi jifananisha na mtu mwingine. Katika maisha hatua zetu hazifanani. Kusudi la Mungu maishani mwetu hazifanani. Yule ni yule na yule na wewe ni wewe. Geukia mwenzako mwambie yeye ni yeye na wewe ni wewe. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Ati kwa sababu uliona mtu fulani alifanya kitu fulani, pengine akapiga hatua katika hicho kitu, wewe unataka ulazimishe, hata kama si Mungu amekuelekeza, unataka ufanye kama yeye. Ambia mwenzako mwambie huenda ikawa kwako isifanye kazi. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kwa sababu kila mtu katika maisha, watu wengi tumekosa kupiga hatua kwa sababu ya kuishi maisha ya mkumbo, kufuata mkumbo ama maisha ya kujifananisha. Neema iliyopo juu ya baba yetu askofu hapa pengine si neema iliyopo juu ya mtumishi wa Mungu Dr. Sikenga. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Simuona hapa tumeimbiwa na waimbaji. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Teddy namna yake vile anaimba, na yule binti ambaye ameimba baadaye hapa, nilisikia walisema anaitwa nani? Shahidi mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Yule binti yetu Witness, kwa namna moja ama nyingine, angalia, kila mtu anaenda kwa miondoko yake, anaenda kwa mtindo yake, anaenda kwa mwongozo wa kimungu vile amemuongoza, na mwisho wa siku kila mtu anakuwa baraka kwa mwili wa Kristo. Tumekosa kuwa baraka kwa mwili wa Kristo kwa sababu ya kuwa fotokopi. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Geukia mwenzako mwambie, ukiwa kopi nani atakuwa wewe? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Geukia mwenzako mwambie, ukiwa kopi nani atakuwa wewe? Wewe jikubali vile ulivyo. Bishop, unajua kuna kitu nimegundua. Sisi wa Afrika mara nyingi tunataka tulazimishe sana. Jamani, kama wewe ni cheusi jamani, Kumbe Cheusi amejibadilisha. Sasa wakati wowote ambapo unajibadilisha na kujifananisha na watu wengine, hata malaika wako wa baraka akikuja kukutafuta hakupati. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Kubali kusimama wewe kama wewe, kwenda kwa msimamo wa kimungu, kwenda kwa mwongozo wa kimungu, na hakika Mungu atakuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Geukia mwenzako mwambie, kuanzia leo usijilazimishe kujifananisha na watu wengine. Kubali ufananishwe na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sioni kama nazungumza na mwana wa Mungu. Sioni kama nazungumza na mwana wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, sema, e Bwana Mungu, nakataa, sitajifananisha na watu wengine. Mimi nitaenda mimi kama mimi, nitatembea mimi kama mimi, nitaenda mimi kama mimi, katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kujifananisha na watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, kuna hili andiko hapa itatusaidia mahali. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa pili 10, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 12 inasema hivi: kwa kuwa hatuthubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wanaojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe wakijipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao, hawana akili. Hatukithubutu kwa njia moja ama nyingine kujilinganisha na watu wengine. Unataka kujifananisha na watu wengine. Mimi huwa nasema hivi, Bwana asifiwe sana. Katika maisha, omba Mungu au wote wanaweza kuwa, nitoe tu mfano pengine kupitia mpira. Mimi ni mwanamichezo jamani, wakati fulani angalia mtindo wa wachezaji kama Cristiano Ronaldo, ufungaji wake wa magoli, pengine wakati fulani anatumia nguvu nyingi sana, na hata akifunga goli, angalia kushangilia kwake, ana mtindo wake. Angalia yule mchezaji anaitwa Lionel Messi, ufungaji wake wa magoli anakuwa ni kama anaguza tu, na kwa njia moja ama nyingine, yani unaona ni kama anatesa sana mabeki, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndio mgongo wake. Sasa geukia mwenzako, mwambie mwenzangu, ukitaka kujilinganisha na mtu mwingine na hauna uwezo huo, utaweza? Kwa sababu kile chenye Mungu ameweka ndani mwako huwa anakupa neema kutokana na chenye amewekeza ndani mwako. Anakupa kibali kutokana na chenye amewekeza ndani mwako. Anakupa kukubalika na upendeleo na mvuto kutokana na chenye amewekeza ndani mwako. Sasa watu wengi mambo yetu yamechelewa kwa sababu tulijaribu kujilinganisha, tulijaribu tuwe kama nani, tukuwe kama fulani, neema ikatoweka, kibali kikakuwa hakipo, tukakuwa hatuna mvuto. Sasa tumebaki kulazimisha, wakati ambapo haitakani tulazimishe mambo. Inatakana haya mambo yaende pasipo kulazimisha. Bwana asifiwe sana. Toka nije madhabahuni humu, Bwana asifiwe sana. Toka nije hapa miaka nyingi zilizopita katika haya madhabahu, kila wakati nikija hapa huwa ninaona ni kanisa limepiga hatua. Kama kanisa linapiga hatua, geukia mwenzangu mwambie, utakuweje katika madhabahu haya ukose kupiga hatua? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Nikija Bishop, nilipokuja hapa hata muonekano wa huku mbele haikuwa hivi, ni kama kulikuwa na mapazia. Lakini sasa nikiangalia naona tena imeenda shule zaidi. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Kati ya makanisa ya kwanza, geukia mwenzangu mwambie makanisa ya kwanza. Niliwahi kanyaga katika nchi ya Tanzania. Kanisa hili ndilo kanisa la kwanza nililokanyaga, nikaona madhabahu yanawaka mataa. Yaani unaona hapa madhabahu, unaona kama mataa yanafanya nini? Sasa geukia mwenzangu mwambie, kama madhabahu yanaangaza, wewe ni nani ukose kuangaza? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Hatua maisha, watoto wa Mungu, kuna vitu tumeshindwa kupiga, kuna kuchelewa, Fanya nini? Na pia kuna kucheweleshwa. Kuna watu ambao vitu vyao vilichelewa kwa sababu ya yale ambayo nimeyataja. Kuna wengine walicheleweshwa. Walifanya nini? Walifanya nini? Pengine kuna watungao maovu. Kuna wale ambao kama wale waliokaa, wale wazee waliokuwa wanakaa katika malango, pengine washirikina walikuchelewesha, pengine wachawi walikuchelewesha, pengine nguvu za roho za majini zilikuchelewesha, pengine kwa sababu kwa namna moja ama nyingine nguvu za giza ama marafiki wasiofaa walikuchelewesha. Naomba popote ulicheleweshwa, naomba Mungu akusaidie mambo yako yakaweze kupiga hatua. Na kuna kiwango kingine ulijichelewesha wewe mwenyewe. Geukia mwenzako mwambie, huenda ikawa umejichelewesha wewe mwenyewe. Umefanya nini? Bishop, siku moja nikaja kugundua kutii sauti ya Mungu inamgharimu Mungu. Wakati fulani kunao watu wamejichelewesha kwa sababu Mungu pengine alikunenea kitu ufanye kitu fulani, lakini mara kwa mara bado hufanyi hicho kitu. Mara kwa mara hautaki kufanya. Mara kwa mara hata pengine Mungu alikuzungumzia vile aliambia Ibrahimu, akamwambia anataka sadaka kwa wapi? Kwa Ibrahimu, ili amjaribu moyo wake katika hiyo Mwanzo 22. Kama Isaka, kama mtu ambaye anaitwa nani? Ibrahimu, hangeamua kuchukua ile moyo wa kujilipua, moyo kwa njia moja ama nyingine kujiteketeza, moyo wa kujitolea muhanga, kuna uwezekano angejichelewesha maishani. Ni watu wangapi umejichelewesha wewe mwenyewe? Kwa sababu Mungu hata alikwambia naomba ukae mbele ya uwepo wangu pengine siku tatu. Geukia mwenzako mwambie, ulifanya huo mfungo? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Pengine Mungu alikuambia nenda utengeneze madhabahu mapya pale kanisani, lakini kwa namna moja ama nyingine wewe ukaangalia ukasema, si madhabahu yapo tu. Kwa namna moja ama nyingine si kanisa lipo tu. Ameweza mwambie umejichelewesha wewe mwenyewe. Kuna watu wamejichelewesha wenyewe. Naelekea kufika mahali pa ukingoni hapa. Wamejichelewesha wenyewe. Pengine hata Mungu alikuzungumzia akakwambia, bwana, dada fulani ndiye anaweza kuwa mkeo, pengine huko katika hatua za kuoa, lakini ulipomwangalia yule dada na yule binti ukasema, mimi nimesoma sana, huyu hajasoma, tutaendana na yeye wapi? Ukaanza kusema mimi pengine nanyambulika Kiingereza na yeye bado anaungaunga Kiingereza. Pengine vile anakaa kaaje. Wewe, mapenzi ya Mungu hayaendi vile wanadamu wanakwenda. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Pengine wewe kwa akili zako unataka msomi ambaye mnanyambulika Kiingereza pamoja, na kumbe huyo msomi ambaye unafikiria ni wife, kwa sababu si mapenzi ya Mungu na umelazimisha, umeingia kilazima. Ameweza mwambia huenda ikawa baadaye ndiye atakuwa kisu chako. Sioni kama unanielewa. Atakuwa nini? Kwa sababu wewe ulikataa, ulijichelewesha wewe mwenyewe, ukasema hata hafanani, bodi yake, figa yake, umbo lake halikai vile mimi nataka. Wakati fulani ukiwa unabeba kusudi la Mungu, kuna vitu fulani Mungu mwenyewe ndiye anakupangilia. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Umeelewa? Kuna watu katika Biblia pengine walipenda wavae nguo fulani, lakini kutokana na kusudi la Mungu, kama mtu kama Yohana Mbatizaji, Bwana akasema huyu mavazi yake yatakuwa nini? Singa la ngamia. Chakula chake kitakuwa nini? Asali na nini? Na ndio unaona alipotoka kwa diet ambayo Mungu alimpangia, menu yenye Mungu alimpangia, akakuja mjini, akakaa katikati ya wafalme, akakula vyakula vile vya kifalme. Geukia mwenzako mwambie, hapo ndipo alifanya nini? Alikurupuka. Hata kama alitoa ufunuo ambao ni wa kweli, lakini alikuwa ametoka kwa laini ya Mungu, baadaye akakatwa kichwa. Sasa geukia mwenzako mwambie, bado uko kwa frequency yako ama umetoka mahali pa mita bendi yako? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Pengine Mungu wewe unataka, kuna mtu unalazimisha, unataka ukue kwa waimbaji, unataka ukue kwa wazee wa kanisa, ukue, lakini pengine Mungu alitaka kwanza ukija kanisani utulie. Utulie tu kwanza, ufundishwe neno, pengine uwe mwaminifu kuosha kanisa, uwe mwaminifu kufanya vitu vinavyo, alafu Mungu mwenyewe kwa wakati wake atakupigisha hatua, Kitu kanisa la Kristo tumejichelewesha wenyewe kwa kutofuata neno la Mungu na vile limeandikwa. Geukia mwenzako mwambie, kama sasa hivi bado unapigiwa kengele ama unakumbushwa kumbushwa sana kuhusu swala la kutoa zaka, geukia mwenzako mwenyewe mwambie unajichelewesha mwenyewe. Mbona haumwambii? Kwa sababu kuna ahadi zingine wewe unazifanya tu. Yaani katika zaka ndio napenda sana hiyo Malaki 3:7-12. Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Alafu anafika mahali anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha ya nini. Alafu anafika mahali anasema nami nitamkemea yeye alaye. Kuna vitu huwezi kuvikemea wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo hata sisi watumishi hatuwezi kuvikemea kama wewe umejichelewesha. Ukiweza mwambie mbona unatulazimisha tukemee vitu ambavyo wewe mwenyewe umejichelewesha, vimekufunga. Kuna vingine Mungu mwenyewe unapovitii ndiye anayevikemea. Alafu anasema utakuwa heri kati ya mataifa. Kumbe kuna kibali ambacho utakipata wakati ambapo unafuata ahadi. Sema, e Bwana Mungu, huenda nimejichelewesha katika hatua za maisha yangu. Naomba kwa neema yako, popote nilijichelewesha, naomba nikaweze kurejea katika jina la Yesu Kristo. Popote hatua zangu. Wakati fulani, wana wa Mungu, na dakika chache hapa nimalize, niseme hivi. Tuangalie kitabu cha Maombolezo 4:18. Maombolezo sura ya 4:18. Maombolezo sura ya 4:18, Biblia inasema wanatuvizia hatua zetu. Wanafanya nini? Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umekaribia, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Sema, e Bwana Mungu, kila waviziaji wanaovizia hatua zetu, wakati umefika, nakataa, hawatazuia, hawatakwamisha hatua zangu. Kwani shughulikie na hii roho ya kufungua malango ya hatua zilizocheleweshwa mwaka kwa mwaka. Kuna waviziaji wanavizia, wanajua huyu mtu mwaka huu na huu kuna hiki na hiki, kutokana na kalenda ya kimungu kuna hiki na hiki kitatokea. Hao waviziaji ndio walivizia nyota ya Yesu Kristo. Yesu wakati wa kuzaliwa, katika Mathayo 2 inasema wale waviziaji wanasema tuliiona nyota yake wapi? Mashariki. Baadaye Herode anaanza kuuliza ilionekana saa ngapi? Ni maombi yako kwa neema ya Mungu. Wale waviziaji wanaovizia hatua zako hawatakukwamisha katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu, hawa waviziaji waovu wanaonivizia katika hatua za maisha yangu hawatanikwamisha. Haraka kwa sababu ya wakati, Zaburi 17:11 inasema, sasa wametuzunguka hatua zetu. Wametuzunguka nini? Na kuyakaza macho yao watuangushe chini. Naomba kwa neema ya Bwana hautaangushwa chini. Sema, sitaangushwa chini. Sitaangushwa chini. Nikusaidie kitu hapa kidogo, mwana wa Mungu. Kuna vitu vimekawia kwa sababu hausomi neno. Geuke mwenzako mwambie, mara ya mwisho ulisoma neno la Mungu wakati gani? Kunaye mtu hapa anaweza kukuambia kila mchezaji wa kila timu ya mpira, kila mchezaji wa kila timu ya nini. Ukimwambia mambo ya Simba atataja mpaka wale wachezaji wa akiba. Mambo ya Yanga anayajua sana. Ikiwa ni mambo ya Man U ama Liverpool, hata mambo ya wanabondia kina Mandonga Mtu Kazi, kina Kitwaha Kiduku, anajua sana. Lakini ukimwambia tu Yohana 3:3 inasema nini? Ama Yohana 3:16 inasema nini? Yaani mambo ya simu anayajulia sana. Danieli 9 mstari wa 2. Wakasema utakaa miaka ngapi? 70 kule. Danieli 9 mstari wa 2 inasemaje? Danieli 9 mstari wa 2, Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, kwa kufanya nini? Kwa kuvisoma nini? Na nifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa Yerusalemu, yani miaka 70. Sasa geukia mwenzako mwambie, angetambueje pasipo kusoma vitabu? Geukia mwenzako mwambie, mwaka huu umesoma vitabu vingapi?
Neno na kusimama katika neno. Kuna vitu tumevichelewesha kwa sababu hata kutusoma vitabu vya watumishi wa Mungu waliopewa mafunuo tofauti tofauti. Ni maombi yangu kwa neema ya Bwana, naomba Mungu akusaidie, hautajichelewesha tena. Kuna watu mambo yetu yamechelewa. Ezra 4:15. Nina dakika kama 4 hapa, kwa dakika ambazo ninazo dakika 4 nimpishe mtumishi wa Bwana. Ezra 4:15. Kuna vitu vimechelewa kwa sababu ya maeneo. Kwa sababu ya nini? Je, maeneo yanaweza kukuchelewesha. Maeneo. Kuna maeneo usipopambana nayo. Kuna maeneo yanabeba taarifa zetu. Kuna maeneo yanabeba taarifa za baba zetu, mababu zetu. Kuna maeneo yanabeba taarifa ya waliotangulia pale. Kama hautapambana ukaweza kushinda ile ngome ambayo haitaki watu wa maeneo yale wafanikiwe, kuna uwezekano hautafanikiwa. Kuna maeneo yanabeba nguvu ya fitna. Ezra 4:15. Ezra 4:15 inasema, ili habari zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako. Ili habari zifanye nini? Zitafutwe katika kitabu cha tarehe za baba zako. Geukia mwenzako mwambie, katika kitabu cha nini? Katika kitabu cha nini? Katika habari ya tarehe za baba yako kuliandikiwa nini? Babu zenu kuliandikiwa nini? Sema, e Bwana Mungu, kila kalenda za uovu zilizoandikwa katika vitabu vya tarehe vya ukoo, vya kaya, vya jumuiya, vya kabila, ili kutukwamisha tusiwahi piga hatua, nafuta habari hizo katika hizo kalenda, katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Mungu, nakataa chochote kiliandikwa katika kalenda za uovu ya kuwa mwisho wa mwezi au mwanzo wa mwezi au katikati ya mwezi ama baada ya miaka fulani napitia matukio mabaya au majanga au bahati mbaya, nafuta hizo taarifa katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ninavyopata kujua kwa kitabu cha tarehe ya kuwa mji huo ni mji muasi. Mji huo ni mji nini? Geukia mwenzako mwambie mpaka mahali paitwe Bonyokwa. Mahali paitwe nini? Ati mji ule ni mji nini? Muasi. Ambia mwenzako, mwambie mpaka mahali paitwe Bonyokwa. Unaweza kaa Bonyokwa kama haujakataa roho inayokalia Bonyokwa, vitu vinaweza kukuponyoka ponyoka Bonyokwa. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mpaka mahali paitwe Chanika. Geukia mwenzako mwambie mpaka mahali paitwe nini? Kama hautakataa roho inakaa Chanika, mambo yanaweza chanika chanika kule wapi? Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mpaka mahali paitwe Changanyikeni. Sio ambapo namwambia unaweza changanyikiwa huko Changanyikeni. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Mpaka mahali paitwe Gongo la Mboto. Ndio kama unamwambia unaweza pigwa gongo kama haujashinda roho inayokaa mahali pale. Kuna watu tumekwamishwa na maeneo. Sioni kama kuna mtu ananielewa. Sema, ee Bwana Mungu, kila roho inayonikwamisha katika maeneo, nafungua malango yangu ya fursa, nafungua malango yangu ya kibali.
Nafungua malango yako.
Malango, funguka kwangu.
Malango.
Karibu sana baba askofu, karibu sana baba. Amina.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukikaa Chanika utachanika. Ana maneno magumu sana. Sasa sijaelewa tunaokaa kule Mbagala, Jalala itakuwaje? Lakini neema ya Bwana ni ya kutosha. Alikuwa anazungumza vitu vya msingi, kama ulikuwa unaangalia, amezungumza habari ya malango yaliyofungwa au yaliyochelewesha hatua zako. Na akasema kwa habari ya malango yaliyochelewesha, yaani kuna mahali ulitakiwa uwe lakini haujafika, si kwa sababu hutaki kufika, ila kuna aliyekuchelewesha au umejichelewesha. Na akasema, amezungumza mpaka akafika kwa habari ya wewe kuwa wewe. Kuna yale maneno vijana tunazungumzaga au mabinti tunazungumza, binti kama ni mweupe akimwona kijana mweusi akimchumbia anamwambia hapana, watoto wataungua. Hayo maneno ya jeuri hayo yatakugharimu. Mwambie jirani yako yatakugharimu. Muulize mbona Ndio haya yamekufanya mpaka leo unalia. Lakini akazungumza kwamba kwenye familia kuna lango la familia, si ndivyo? Na kuna lango la kijiji. Lakini nazungumzia zaidi kwenye lile yale malango. Anasema walikuwa 25. Ngoja nikuonyeshe nao waliko tumalize. Njoni vijana watano hapa. Mchangamke basi. Elia, kwani unaogopa nini? Usiogope. Si wako hapa. Watano. Tuchukue hawa ndio watu wangapi? 25. Alafu hawa jamaa wako kwenye lango. Katika hawa 25 anasema palikuwepo na mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Palatia, si ndivyo? Si ndivyo? Yaani tuchukue hawa ni 25. Huyu Palatia ndiye amesimama langoni. Alafu jamaa anasema wakati wangu wa kujenga ni huu. Palatia anasema wakati wa kujenga bado. Umenielewa vizuri hapo? Alafu anasema wakati wangu wa kuoa ni huu, au wa kuolewa. Anasema Palatia anakuja anapita mbele yake, anarudisha nyuma, wakati wako wa kuoa bado. Yaani kuna kazi ni kuchelewesha. Anasema huyu tena anasema wakati wangu wa kufanya biashara ni huu. Palatia anamrudisha nyuma, anaambia wewe hautafanya biashara. Kwenye ukoo wenu hakuna aliyefanya biashara. Ninayo habari njema kwenye maisha yako. Chochote Palatia alichofunga, malango hayo yatakuwa wazi usiku na mchana. Hata kama walisema utakufa, hautakufa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakati mwingine wanasema sasa kwenye ukoo huu tunataka kutoka, lakini Palatia anasema kwenye familia hii hakuna aliyewahi kusoma. Tuko pamoja? Wakati mwingine huyu jamaa anasema sasa mimi nataka nitoboe kwenye familia yangu, mimi ndiye kichwa. Palatia anasema wewe kwenye familia yenu wote ni walevi. Ndio hapo unakuta mtoto amemaliza chuo kikuu ana masters, ni levi kwenye familia. Lazima upambane na Palatia. Nasema kuna kazi ya kumng'oa Palatia. Nasema hata kama Palatia yupo, lazima tumtoe nje, alafu tutasonga mbele. Sikia habari njema, hata kama walitamka wakati wako wa kutoka umewadia, walisema utainuka, utainuka, walisema utafanikiwa, utafanikiwa, walisema utajenga, utajenga, walisema utaolewa, utaolewa, walisema utaoa, utaoa, na uzao wako utakuwa salama. Sihitaji kutaja inayokutesa, kwa sababu nyingine ni za aibu. Changamka basi, mtaomba na mtumishi. Alafu kuna mwingine tatizo lake tu ameambiwa na vidonda vya tumbo. Yuko wapi huyo mmoja wa vidonda? Utakuwaje na vidonda? Ni wewe. Walikwambia nini? Muda mrefu. Ehe. Dokta, nataka unisaidie kuomba na hawa ndoto, tunawagawana. Ndoto mko wapi? Kwa vidonda tu nawataka warudi. Dokta, nisaidie kuomba nao. Alafu kuna mmoja yeye kazi yake ni kuona anaokota hela tu. Mimi nakwambia njoo, maana utaka uione hiyo hela, yaani ni roho ya kupoteza. Sogea. Aha, kumbe upo. Changamka, ni neema hiyo. Wewe unakuta tu unahesabu hela, unahesabu hela, lakini unalala na njaa. Pepo halinaga adabu hili. Unaona sasa ulivyo wazuri. Sogea huku mwanangu, binti yangu, sogea. Watu nawe umo hapo. Haya, weka tu. Karibu pastor.
Asante.
Omba kwa wote.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunaomba ewe Mungu, mahitaji yote ambao yameakilishwa madhabahuni na wanao, twaomba ukaweze kuwaondolea.
Kwa vidonda tu ndio watanipa mikono, alafu tatizo litaisha. Tulia baba.
Baba, twavunja kila maagano mabaya, kila nguvu zote za giza zinazopambana nao, naomba Jehova zikaweze kuachia. Hakutakuwepo na ndoto mbaya, kutakuwepo na kukwamisha kiuchumi, Pata kuwepo na vidonda vya tumbo ama aina yoyote ya matatizo ya kiafya, tutangaza uponyaji juu yenu. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Wale waliokuwa wanaona wanaokota hela tubaki kidogo. Hela ni roho ya kunifilisi, na leo ninatangaza kila roho iliyokaa kwenye familia yangu, iliyokaa kwenye maisha yangu, kila nilichotoa kwa mikono yangu na matokeo yake yamekuwa ni maumivu, natamka ule uonevu ukaniachilie, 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 ukaniachilie. Kila nguvu za giza zinazonitesa, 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 zikaniachilie, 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 zikaniachilie kwenye maisha yangu. Amen. Mungu akubariki, utaona mabadiliko. Wangapi tumemwelewa Dr. Skenga?